Wakati wa michezo, wakati wa soka chap chap kutoka makao makuu ya Global TV Online Sinza jijini Dar es Salaam, tunakwenda kukusomea habari za michezo za kitaifa pamoja na za kimataifa. Ni mimi Sale Ali Jembe ambaye nitakusomea habari za kitaifa, na upande wa habari za kimataifa utakuwepo na Shamsa Halfan. Moja kwa moja tunaenda kuanza habari hizi za kitaifa tukishirikiana na wadhamini wetu Mkwabi Supermarket pamoja na Binslum Tires. Habari ya kwanza ni kuhusiana na mshambuliaji wa KMC Charles Ilanfya ameingia kwenye gumzo la wachezaji wa kizalendo ambao wanazungumziwa sana na hasa kuhusiana na usajili wa kwenda Simba au Yanga. Ilanfya amegeuka kuwa gumzo baada ya kufanikiwa kuweka rekodi ya kuzifunga Simba na Yanga ndani ya siku mbili, akianza kuifunga Yanga na baadaye kuifunga Simba wakati akiichezea KMC iliyokuwa ikicheza mechi za kirafiki dhidi ya timu hizo mbili kongwe za soka katika nchi yetu ya Tanzania. Katika mechi ya kwanza Yanga ilipoteza kwa mabao 3 dhidi ya KMC, Ilanfya akifunga bao moja, na katika mechi ya pili KMC ikapoteza kwa mabao 4-2 dhidi ya Simba, Ilanfya pia akifunga bao moja. Tayari tetesi zinaeleza kuwa Simba imeanza kumfuatilia Ilanfya kwa ajili ya kumtumia au kumchukua kama mchezaji wake tegemeo wa baadaye kutokana kuwa na wachezaji wengi wa kongwe. Ilanfya mwenyewe ameliambia gazeti maarufu la michezo nchini la Champion kuwa yuko tayari kwenda kokote kule, iwe Simba au Yanga, lakini kitu kikubwa anachokiangalia, taratibu za usajili zifatwe kama inavyotakiwa. Habari inayofuatia ni kuhusiana na David Molinga Ndama, mshambuliaji huyu wa Yanga raia wa DRC. Molinga amesema anakerwa kwa kiasi kikubwa kuonekana ni mtukutu ndani ya kikosi cha Yanga, kitu ambacho anasema sicho. Molinga ameandika kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram akielezea sakata lililotokea la yeye kuachwa katika kikosi hicho wakati kikisafiri kwa ajili ya mechi ya Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Mwadui FC ya mkoani Shinyanga. Molinga amesema yeye amekuwa akionekana ni mtukutu kutokana na mara kadhaa kutokuwa akielewana na kocha msaidizi wa kikosi hicho Charles Boniface Mkwasa, huku akiamini huenda hawaelewani vizuri na Mkwasa. Molinga amesisitiza kuwa inaonekana hana mahusiano mazuri na Mkwasa, huenda ikawa inachangia yeye kuonekana ni mtukutu au kukosekana kwenye kikosi hicho mara kwa mara. Yanga imeondoka leo jijini Dar es Salaam kwenda mkoani Shinyanga kwa ajili ya mechi yake dhidi ya Mwadui FC ambayo itakuwa ni mechi yake ya kwanza ya kiporo kulingana na ratiba baada ya kurejea kwa Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo ilikuwa imesimama kutokana na vita dhidi ya COVID-19, huku Molinga akibaki jijini Dar es Salaam na ikielezwa kwamba aligoma kwenda au alifanya utukutu, jambo ambalo mwenyewe amelikataa na kusema this is too much. Huo ndio mwisho wa habari za kitaifa, na sasa moja kwa moja tunakwenda katika habari za kimataifa na msomaji wetu kama nilivyokueleza awali ni Shamsa Halfan.
Asante Sale Jembe, na sasa tupate habari za kimataifa. Mambo yanaonekana kuanza taratibu kuwa Newcastle United kwenda kuwa klabu kubwa zaidi barani Ulaya. Hii ni baada ya klabu hiyo kuanza rasmi mazungumzo na FC Barcelona ili kumsajili Philippe Coutinho. Coutinho sasa anacheza kwa mkopo Bayern Munich na FC Barcelona wanaonekana kumtaka mchezaji huyo na baadhi ya klabu kadhaa zimekuwa zikimwania. Newcastle United inatabiriwa kuja kuwa moja ya klabu kubwa barani Ulaya baada ya bilionea Mohammed bin Salman, mwana wa mfalme wa Saudi Arabia, kutangaza kuinunua kwa pound milioni 300 pamoja na Newcastle kumtaka Coutinho. Kocha mkuu wa Everton FC Carlo Ancelotti naye amekuwa akitaka kumsajili katika kikosi chake ili kuongeza nguvu. Na habari ya mwisho, mchezo wa dabi ya 236 ya Merseyside sasa ruksa utapigwa kwenye uwanja wa Goodison Park baada ya ruhusa kutolewa. Mechi hiyo itachezwa Juni 21 kwenye uwanja huo unaomilikiwa na klabu ya Everton FC. Kamati hiyo imekutana leo asubuhi. Kabla kulikuwa na gumzo mechi hiyo ichezwe kwenye uwanja wa neutral kwa hofu ya usalama kwamba mashabiki wangelazimisha kuingia katika kipindi hiki cha tahadhari dhidi ya COVID-19. Pamoja na uwanja huo, Anfield inayomilikiwa na Liverpool nayo itatumika katika mechi zilizobaki baada ya kamati hiyo ya jiji la Liverpool kutoa uhakika wa usalama.
Shamsa,
Sale Jembe, unasemaje?
Everton na Liverpool wanapokutana ni Merseyside Derby, ni moja ya derby maarufu sana duniani na ni kutokana na tabia tofauti tofauti ya utamaduni, kwa sababu hizi timu mbili, Everton wanatumia rangi ya blue na nyeupe, wakati Liverpool wao wana nyeupe na nyekundu, lakini pia wana kijani. Lakini gumzo lililopo kwamba watu wa jiji la Liverpool ni Everton au Liverpool, na ukiangalia wanasema when you are blue always blue, when you are red always red. Wanakuwa ni wale watu ambao hawapendani lakini hawawezi kupigana. Wanakuwa ni watu ambao saa zingine wanakwenda uwanjani pamoja. Ni moja rekodi ya hiyo dabi, sio kama hapa Simba na Yanga. Watu kila mmoja anakaa upande wake. Wale wanaweza kukaa pamoja na wasipigane, lakini hawapendani. Kila mmoja anakuwa hafurahishwi na mwenzake, na hii ndio sifa ya Merseyside Derby. Hii ni ya 236. Bahati mbaya inakwenda kuchezwa bila mashabiki, na ndio maana umeona kumekuwa kuna hofu kubwa katika swala la ulinzi kwamba inawezekana licha ya katazo la mashabiki kutokana na COVID-19, lakini bado inaonekana kuna hofu ya usalama. Lakini kwa sababu hiyo kamati imeshakubali, maana yake mambo yanaweza kawa mazuri, lakini mechi hiyo sasa mashabiki wote watalazimika kukaa nyumbani wakiwa wamevaa jezi zao na kuishuhudia, kwa sababu Liverpool wanakwenda kutaka kuwa mabingwa baada ya miaka 30, ubingwa wa ligi kuu England walikuwa hawajaugusa. Everton wao wanajua watabaki kwenye ligi kuu England, na wanachofanya kuishinda Liverpool ni sehemu ya furaha yao. Kwa hiyo tutaona wote tukiwa nyumbani, hata kama uko Dar es Salaam, lakini utakuwa kama vile uko Liverpool, kwa sababu hakuna atakaye amekwenda kwenye uwanja wa Goodison Park. Na labda kwa faida ya watazamaji wa SOKA CHAP CHAP, viwanja hivi havina umbali sana, nafikiri kama mita 500 tu kutoka ilipo Goodison Park na ilipo Anfield. Kwa hiyo ni burudani ya aina yake unapozungumzia Merseyside Derby. Acha tuone itakavyokuwa, na tunajua atakayeshinda atakuwa na furaha na atakayefungwa Shamsa atakuwa hoi. Na mpira ndivyo ulivyo, ukishindwa unasikitika, ukishinda unafurahi.
Na huu ndio mwisho wa kipindi cha SOKA CHAP CHAP. Ulikuwa na mimi Shamsa Khalfan pamoja na Saleh Ali Jembe. Endelea kufuatilia vipindi vingine vya Global TV Online mpaka wakati mwingine wa SOKA CHAP CHAP.
Magazeti ya Sport Extra na Champion yanakujia na zawadi kabambe ya mwaka mpya na Pasaka. Wanakuletea zawadi ya gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Unasema mwaka mpya ni mgumu? Awe. Sikia hii, ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya utakayoweza kuitumia kama taxi au Uber, na pia unaweza kujishindia zawadi ya simu ya kisasa. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers zilizopo Sinza Mori, Dar es Salaam, kwa njia yoyote uwezavyo. Kila wiki itachezeshwa draw na kutolewa zawadi kwa washindi, na mwisho wa shindano hili msomaji mmoja atajishindia gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Kwa habari za kina za kimichezo na burudani, magazeti ya Sport Extra na Champion ndiyo baba lao. Endelea kuyanunua na ujishindie gari.